Hi guys.
Hi to you.
The lesson today is tense, is it?
Yeah.
Yesterday we learned three tenses, three main tenses, is it?
Yeah.
We learned three Three main tenses, is it?
Tenses. Yeah.
You remember? You remember?
Yeah.
How many tenses are there? Yes, boss. Is it?
Yeah.
No. Come on. Another one? Yes.
There are three tenses.
Clap your hands for her. 7, 7 up?
Tenses.
No. No. That is mistake. Hurry up. Okay. Clemencia told us there are three main tenses. Is it?
Yeah.
There are three?
Tenses.
First one.
Present.
Okay. These are tenses we are going to read, okay?
Yeah.
This tense can be classified into four tenses for everyone. Are we together?
Yeah.
If we get four tenses for everyone, all together we can get 12 tenses, is it?
Yeah.
Okay.
Present simple tense.
Present what?
Simple tense.
Present simple tense.
Yeah.
Mm-hmm. What is the meaning of present simple tense in Swahili? Yes.
Wakati uliopo wa mazoea.
Very good. Clap your hands for him. Wakati uliopo
Mazoea.
This tense is show and say often. Yes, in Swahili?
Every day.
Every day. Another one? Yes. Sometimes. Very good. This tense is show an action that is done every day, usually, often, sometimes, etc. Are you together?
Yeah.
Okay, wait, I'm coming.
Yeah.
Hello? Ah, wife vipi?
Karibu Baba Mwamvua.
Upo?
Karibu.
Asante sana.
Pole na kazi.
Asante.
Karibu.
Habari zako?
Nzuri, karibu kiti.
Asante sana.
Nilikuwa sema huyu mpaka saa hizi jamani.
Unajua kazi.
Kazi.
Ndio.
Jamani.
Uko poa?
Niko poa.
Habari za hapa?
Nzuri, habari za kazi.
Nzuri.
Mambo anasemaje?
Safi kabisa.
Wanafunzi wako huko? Leo hajakuchanganya sana tu vile.
Wazima. Niko vizuri kwa kweli.
Eti?
Salama hapa.
Salama kabisa.
Sawa sawa.
Kwa tunawazawaza tu hapo, sijui utakuja saa ngapi?
Nimeshafika tayari.
Umefika.
Sasa mke wangu, mimi sikai sana. Hapa nilipo nina dharura.
Jamani, hata ndani hata nini?
Nina dharura za kiserikali. Kwa hiyo ninatakiwa kwenda sehemu sasa hivi. Kwa hiyo naomba begi unipatie niondoke.
Jamani.
Ndio.
Yaani hata kula chakula nini hamna.
Usijali. Kuhusu kula. Usijali kabisa. Naomba begi unipatie.
Ni fasta hata ndani tujazungumza.
Eh?
Jamani.
Hivyo hivyo, si unajua kazi zetu serikali hizi bwana ni shida. Naomba nipatie begi niondoke.
Haya basi.
Haya.
Naenda kuchukulia.
Niletee.
Yes, jamani, yani baba mwangu haraka haraka tu.
Azi.
Jamani. Unajua nilikuwa nimekumisi.
Hamna shida, si unajua hizi kazi zetu bwana.
Jamani, yani nitaendelea kukumisi sana.
Hakuna namna. Hizi kazi za serikali bwana ni shida bwana.
Basi ngoja tuende nikutoe.
Naomba nitoe basi.
Haya.
Sasa mama, mke wangu, naomba usimamie mazingira hapa nyumbani. Si unajua tena. Hakikisha wapangaji wanasimamia vizuri, mazingira yawe safi. Unajua unapoenda haujui kuna kurudi mapema au kuchelewa.
Ni kweli. Ndio.
Umeona?
Maana safari zenu hizo tena za serikali.
Kuwa makini. Kuwa makini sana.
Haya.
Wewe nakuachia mji.
Basi poa. Haya, bye.
Haya.
Haya, ufike salama.
Baki salama. Baki salama.
Haya.
Haya.
Nakutakia safari njema.
Baki salama mama.
Haya.
Haya.
Haya, asante. Haya. Bye.
Bye.
Haya. Halo. Sikusikii vizuri unasema? Amepata ajali? Mume wangu mimi kapata ajali? Wenyewe. Mejiachia kwa raha zenu eh? Kama ndio wenye nyumba sasa. Karibia shoga yangu. Naona kujiachia wenyewe jinsi naona wenyewe. Wenyewe. Wenye nyumba. Nakwambia. Heri nazo na sio heri. Hapa kama ni oh, hamna habari.
Hapa ndio tunahabarishi sasa.
Ndio nawahabarisha na ndio nimefika. Sasa kukodolea macho yenu. Hapa nina ratiba. Sasa naanza na wewe. Na ratiba hapa. Poa kabisa. Nataka kuongeza. Wewe ulikuwa unatoa shilingi ngapi? Shogangu kumbuka una vitu vingi Hadija. Bora hata na huyo Mkweche angesema.
Kabisa kabisa kabisa.
Unashabikia? Sasa una vitu vingi.
Ah, sio kama nashabikia woza.
Una friji, una sabufa, yaani pasi ya umeme. Jamani, vyote hivyo vinakula moto shoga yangu. Kumbuka na mimi nilihangaika kuvitafuta.
Mimi hata friji sina.
30,000.
Mimi hata friji sina. Itabidi mama mwenye nyumba upunguze kodi.
Yaani ubishi sina.
Kabisa, itabidi upunguze kodi.
Kodi kwa nani? Alafu na wewe sio kielele napokuwa naongea. Umenielewa?
Sasa mimi sina friji.
Huyo naongea na shoga yangu. Sawa?
Sabufa hiyo si sabufa si ile mimi sina.
Ndio.
Mimi na barubu moja tu moto.
Wewe una sabufa. Una sabufa hiyo hiyo moja inakula umeme. Na unatumia maji. Unatumia maji na kuuliza. Wewe ulikuwa unatoa 15,000. Kwa wewe ulikuwa 20,000.
Aya.
Sasa tunabishana.
Kama kuhama na hama hapa. Mwenyewe kwa chumba chako kama kuhama na hama.
Tunabishana. Ama alafu wewe usitaki kunitishia mimi, sawa? Kwanza nyumba za kwangu.
Kila nikikwambia nahama, kila nikisema hivi nahama.
Pesa ya kodi ni ya kwangu sasa.
Kuhama hauhami.
Ninakupa kodi 10,000.
Hey, hapa unapopenda. Kwa hakika unapopenda kwa sababu huhami. Kila ukisema nahama utaenda wapi? Utaenda wapi wewe? Wewe kaa hapa hapa nipe kodi yangu.
Naenda na kodi na panga vyangu vile vyumba vya 5,000 vile.
Hey, utaenda wapi? Wapi utaenda? Utaenda wapi? Una nini? Wewe ni kapuku tu, kabwela.
Ni nani?
Sehemu nyingine 30,000 kwa 40,000.
Shilingi ngapi?
30,000. Unatoa vyombo vyako sasa hivi.
Shafikisha.
Sasa hivi unatoa vyombo. Tukubaliane.
Tatoa.
Unatoa sasa hivi. Sawa. Shogangu na wewe.
Hey.
Basi poa, wewe na mimi tena. Huyu kama anahama mwache ahame.
Jamani. Kwa kumbe nimetoka mshaanza kupigizana na hapa si vipo.
Inakuwaje tena? Wewe si unahama baba.
Au mama una tatizo na mimi labda.
Wewe si unahama baba. Wewe si unahama, umekataa kodi kwamba uwezi ukalipia shilingi 20,000. Kwako umeona kubwa. Sasa tunaomba tu uondoke. Shoga yangu. Habari ndio hiyo. Shoga yangu kama kawaida.
Shoga. Shoga.
Haya poa.
Tunaye mwache tu hivyo hivyo, tunamuona.
Achana naye huyu. Kama anaenda aende kwenye vijumba vya shilingi 10,000. Ataji.
Lipa kodi 20,000 sote.
Nipilize sasa. Kama unaona vizuri.
Kuongezea basi 5,000.
Kama unaona vizuri.
Kuongezea 5,000 basi.
Tena kwa taarifa yako, nenepa kote huko. Mimi ndo nakusaidia. Alafu ndo mnanikalia vikao sina mama mwenye nyumba, sio Mkweche sana takiwa hame, sio hivi na hivi na hivi. Sasa nitawaonyesheni sasa. Na kodi ya nyumba nalipa na sihami hapa.
Latifa. Latifa shoga. Latifa. Jamani. Jamani sokoni shoga wewe mei.
Sasa tunaongea nini shoga yangu?
Shoga kama tembele natosha.
Haya,
Twende bana hivyo shoga.
Punguzie huyu. Hapana na wewe. Ona mwangalie sio yuko pala masia lako na wewe mimi siendi. Mweke basi hapo. Haya, kama unanunua nunua, kama lakini vipi? Kwani sasa shilingi ngapi hapo? Wewe mweke kwanza huyu hapo. Hata huko. Kuna za 4, kuna za 5. Kuna 2, kuna 3. Nyongeza hamna. 1500. Mpe kwanza 500 ampelekee.
Namba change. Kwa change tumeshindana wenyewe.
Sasa mpelekee yule mama chenji yake, fanya haraka.
Anisumbua tu mama leo tumeshindana kwa
Yala.
Hatari sana, ngoja nikamcheki Mr. Mkweche hapo.
Fresh boy. Sana sana.
Mwanangu kitambo dogo yule.
Ah, yule naye anazingua yule jamaa.
Bana ile
Yaani lipo tukio sababu hata litokei kwa wana nini. Nalijua sana hilo jamaa. Ah baba, nyinyi dua sana babu. Kitambo kitambo sisi kitambo.
Niwasaidie nini?
Kocha mama tumemkuta.
Huyo mkocha anakaa usoni kwangu.
Mama, hayo majibu gani haya?
Si mpangaji wako mama?
Hiyo kama mpangaji wangu.
Yupo?
Sifahamu. Mnaweza mkaenda tu mbele huko.
Hebu twende tukamwangalie mwenyewe.
Ah, Mr. Mkweche. Ah, Mkweche. Ah. Mambo nini?
Kwanza
Ya wewe. Mambo nini?
Rudi mzee.
Unayumba baba.
Subirieni kwanza, subirieni. Nilikuwa ustadi shehe wangu.
Eh bana, karibu sana. Asante baba.
Karibu sana.
Mambo nini?
Mambo ni aje kwanza?
Za kubadilika babu.
Siku nyingi.
Nipange sasa. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Nice. Mashallah siku hiyo. Na kidogo kama mabeberu ya Tanga yale.
Bana kama beberu hivi. Kama beberu. Ukisikia baba baba kwa si baba kwa si kidogo. Uongo. Kwanza bana.
Sawa sawa.
Hata vitu vyetu hapa.
Kwa Mkweche hapo.
Kitu hiyo, kitu ngoma, kitu peke. Kweli mwangu. Bana we. Wazee nipange sasa. Upo kijana. Bana nipo mimi siishi kabisa. Bana mimi Au sio?
Maisha yanabadilika.
Mishe vipi lakini? Nakuona ai. Baba, bana.
Unakuaje mzee baba? Baba rudi. Harakati vipi lakini?
Tunamshukuru Mungu. Cheki Mkweche mwanangu.
Nakuona babu.
Ni?
Mkali siku nyingi sijakutia machoni babu.
Wazee, hebu nipangeni sasa mishe zinaendaje?
Baba ni gani hapa town?
Bana hapa ni hapa kubwa zaidi naweza nikalalamika kusema kwamba kinachonisumbua na kunitatizeni ni huyu mama mwenye nyumba.
Unakuja kuingia bila kuniambia.
Vipi tena baba?
Mzee.
Eh?
Yaani hapa naishi kama kuishiwa tu. Mama mwenye nyumba no.
Unaishi bure baba?
Baba, sasa sio kama naishi bure.
Eh?
Natumia pesa kabisa.
Sasa kama unaitumia pesa, si pesa yako ndio inakufanya ukae?
Sasa muda mwingine mama mwenye nyumba, nakwambia mwenyewe tu kwamba kunya mara moja. Kunya mara moja.
Ah, unajua ni lama.
Unakumbuka kipindi tunamuulizia hapo jamaa yale maneno yaliyotoka.
Tumemuona yule tunaingia getini pale. Kocha tumemkuta si mweupe mweupe yule.
Akawajibuje?
Mkweche na kanaye usoni si? Mpaka jamaa akataka kujamu ni aje, nikamwambia babu kausha.
Au sio?
Lakini vipi lakini maendeleo ya hapa?
Mimi bana namshukuru Mungu.
Ndio.
Tupo kama tuponi, tunahangaika kama tulivyo.
Ndio maisha babu.
Maisha magumu, maisha magumu.
Tunajifunza kulingana na makosa.
Kabisa. Bana, mimi bana mpaka hapa mpaka nilivyowaambieni, mimi bana na shida.
Babu. Ndio. Sawa sawa.
Na shida kabisa ndugu zangu. Naombeni mnisaidie 10,000 tu. 10,000 Ewa.
Moja.
Aliyakuwa kama mtu kuwa nao sasa hivi. Basi tunafanya baadaye.
Ah, babu tunakuchana hapa hapa sisi.
Basi au sio?
Babu sisi mikato yetu tunajua kitu umetoka pale.
Sasa hivi.
Pambana babu mzee baba.
Bana. Bana nashukuru sana.
Usijali babu.
Nashukuru sana.
Vipi nimeona unaandaa madiko diko nini?
Nashukuru sana. Haina shida. Bana ndo hapa kidogo nilikuwa naandaa.
Tayari.
Wewe baba. Nilikuwa na kusaka kama uje kila nikija mwako nikigonga hodi nipokeze. Sasa baba, naomba kodi yangu. Sitaki hapa cha nini wala nini, ingia ndani unipe kodi yangu baba ya miezi hii mitatu. Nimechoka na mambo yako. Maana kila siku mama kesho, mama kesho kutwa. Hili jengo mimi marehemu mume wangu kaniachia nijisaidie mimi na familia yangu. Kuna familia yako kijijini inanitegemea mimi. Upo baba? Tumeelewana baba? Haya, fanya hivyo.
Sasa baba.
Ingia ndani kanipe hela.
Mama subiri kwanza. Bado kule kazini kwangu sijapewa hela. Unaona? Sijapewa hela. Kwa hiyo mwisho wa mwezi mama, nakukabidhi hela yako yote ya mwezi.
Mpaka mwisho wa mwezi. Hapana. Nimeshakuvumilia sana miezi mitatu sasa.
Na mimi hiyo ndio nanitegemea kwamba watoto wangu kule kijijini, wadogo zangu wananitegemea mimi. Naomba uingie haraka ndani ukanipe hela. Hakuna cha mwezi ujao wala kesho kutwa wala nini.
Sasa mama mwenye nyumba sasa hivi
Kwa tunabishana. Sasa hivi tunabishana. Sasa ninakupa masaa haya matatu, hela haijapatikana, uhame humu ndani. Umenielewa? Uhame humu ndani, nakupa masaa haya matatu ya kutafuta hiyo hela. Uhame ndani humu.
Haya.
Sikuhitaji. Muone. Wanawake unapishanisha, nasikia tu mitaani humo wanawake imekuwa kama jengo hili la kusema kwamba hili ni jengo la guest.
Haya mama, nimekuelewa. Nifanye utaratibu wangu.
Haraka iwezekanavyo.
Haya.
Siku tatu. Siku ngapi? Ngapi hizi?
Siku tatu.
Hebu hesabu ngapi hizi?
Siku tatu.
Haya. Nimekuachia hivi.
Sasa huyu jamani, mama mwenye nyumba unakuwa mkali kama kajumba kako haka ndo kwamba eti ndo tunakategemea sana.
Ngoja nikafanye mambo yangu.
Tahama yeye. Ala. Tahama kwa taarifa yako.
Shangazi, mama kama hivi na nguo kweli. Haya, sawa. Ngoja kwanza nimalizie. Tuna tu nyumbani maana nimechoka. Yaani shamba lote. Hapana kwa kweli. Ngoja nimalizie hapo tuende nyumbani. Eti ndogo. Njaa. Twende tu nyumbani. Nitakuja kumalizia kesho. Sababu hapo nishapasua bado kufikia. Mbona mmeacha tena viatu? Nakuja kumalizia kesho. Twende basi. Chai ile wali wali huko kijijini hata tutamwagiza yule mama pale atapata kile. Atakwenda kununua hata viazi. Hapa sijui nimpigie mama yako dada kule. Twende zetu mjini eti.
Nimemkumbuka mama.
Dada, shikamoo.
Marahaba ndugu wangu, toka kijijini.
Ah, nzuri dada.
Najisikiaje hali na huyo mwambua mtoto wangu huyo?
Yaani Mwamvua namuona kabla yani anajisikia vibaya vibaya, anaumwa huko dada, yani natakia tu tuje huko.
Anajisikia ovyo.
Yaani hali yake hata sio nzuri, hairidhishi vizuri. Tunajua tuna dada huko kijijini.
Mmeshalima lakini huko.
Tumelima lima hivyo hivyo na hapa nimetoka shamba, nimechoka kweli.
Pole mdogo wangu. Sasa ngoja wiki hii mpange pange tuwatumie nauli, halafu yaani hizo takataka za manguo zote ambayo ovyo yacho huko mtakuja mtapata nguo mpya, sawa?
Haya dada, kwa ni viache.
Hizo barabara zote uziache, yaani nguo zote ulizovaa na huyo mwanao basi ende.
Haya dada, sawa.
Ajali tunawatumia, sawa?
Tutumie sasa tuje huko dada, ni maisha kijijini sisi tumechoka.
Imekuwa magumu.
Nipe makongo.
Basi poa, mwaka yupo.
Nipe simu.
Mpe simu.
Haya. Ndio linajidai kuongea na mama yake.
Halo mama.
Jambo mwanangu.
Jambo, shikamoo.
Unaendeleaje?
Vizuri, nimekukumbuka mama.
Nasikia unaumwaumwa.
Homa na umauma hapa.
Pole mwanangu, ajali tunawatumia, sawa?
Haya.
Haya bye.
Pita hapa tumwambie salio.
Nimekumiss mama.
Haya poa mwanangu, hata mimi pia nimekumiss.
Haya.
Haya poa.
Haya, bye.
Haya bye mdogo wangu.
Haya.
Tunashukuru sana. Haya mama, tunaenda. Haya mama.
Bibi, si tunaenda.
Naenda mjini.
Haya.
Tunaelekea mjini kwetu.
Nimemkumbuka. Wewe sio mama yako.
Nilikuwa nakula chips kila siku. Huko ndani huko huko. Tulijulia huko huko mjini kushatoka. We kaka. Samahani kaka, nataka tupeleke hapo mjini.
Ni 15,000 dada.
Tuna 10,000 tu kaka. Tusaidie mdogo wangu, nani mtoto wangu anaumwa.
Maana ni mbali, mjini ni mbali dada.
Ndio kaka yangu, dada ataenda kutulipia huko huko. Sisi tuna shilingi 10,000.
Ni 10,000.
Tusaidie. Sababu mimi hapa kaka sina.
Basi ongeza 2,000. Haya basi ndio mjini.
10,000.
Jamani, mwanangu, jamani. Marhaba, jambo.
Dada, haya mimi naenda.
Mafua. Unaenda? Asante baba eh. Haya, asante. Tunashukuru sana. Jamani mwanangu, mdogo wangu.
Ah, kaka.
Ayo.
Karibu.
Bana. Niambie.
Poa.
Uko poa? Niambie sasa. Mishe zinaendaje?
Ah, kama tunahangaika hapa na mambo.
Naona upo narekebisha rekebisha unafua hivi.
Kila mwanamke usafi.
Eh? Bana. Huyu mama yupo kweli?
Asubuhi hayupo.
Eh. Hayupo?
Kaamsha zake kwenda sokoni.
Bana, nilikuwa pale nimelala. Nasikia mlango kama ni bwi. Sio ule muda natoka ule. Sasa naona huyu mama inataka tumtengenezee laki moja hivi. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nadaiwa miezi hii.
Kabla mitatu.
Sijalipa miezi hii.
Jamani, sio mlipe.
Na sasa shangaa tukio alifanyia, nipo natoka bafuni. We alinisimamisha.
Nakuchemshia. We.
Tulia hapo. Nini?
Ukatulia.
Na mimi nikatulia sasa. Sasa unajua mama mwenye nyumba bana ndo naishi kwake bana, eh? Unaona? Nikatulia. Shida nini? Mkocha na kudai hela yangu.
Ya miezi mingapi?
Sema miezi mitatu. Afu muda sina hata senti.
Mungu wangu.
Na kwenda kwenyewe kuoga, nimeenda kuoga maji mtupu, sijaenda na sabuni wala nini.
Jamani, songea vita kwa lazima.
Ah, wewe sasa cha kufanya nilichukua lile kopo, nikapita ili majirani msinizonge, nikapita nao na kopo hivi. Halina hata sabuni.
Na wewe umezidi.
Ah, sasa kwa soko.
Kila siku mwendele unabadilisha mahala pake, lakini kulipa kodi ndio kwanza hutaki.
Sasa hela sina, sasa nafikiri nitafanyaje?
Hawa wanawake wanawapa nini?
Ah, sasa hao wanawake ni swaga tu, swaga mama, hao wanawake swaga.
Swaga. Ah, lipa kodi ya nyumba jamani. Nani anategemea? Miezi mitatu hujalipa kodi ya nyumba.
Sasa wewe naye na wewe ushoga shoga wapi wewe sasa? Wewe ndio utasababisha mimi nikaenda miti.
Ah. Sio kwamba shoga shoga yangu.
Ah, mimi naongea ule ukweli.
Kawaida ya kodi ni kulipa.
Sasa okay sawa. Ngoja mimi nikuache bwana, naona hata tunachokiongelea hapa hata nakuachia na kuacha kwa sababu gani?
Hapana, sio kwamba uniache. Kaa basi, kaa tupige story basi. Mimi na wewe tena ana.
Hamna bana, na mambo nafanya humo ndani.
Kuna wiki tena humo ndani, si ndio kawaida yako?
Ah. Hakuna cha kawaida wala nini. Wewe endelea endelea bana, mimi nipo ndani.
Ah, brother Mkweche. Mkweche Mkweche.
Ah, achana na mimi bana.
Brother house akikunkuta humo ndani ajilaza na mchana. Hey.
Tena. Jamani. Ha. Hata uji kupita kwenyewe vizuri au upiti. Sijui naumwa nini mwanangu jamani. Pole, pole mwanangu, pole. Pole. Mara gani nataka nikute matatizo hayaishi ndani ya nyumba yangu hii. Mungu we. Uji wenyewe hata hata vizuri. Na huyu nani dadake sijui yuko wapi. Uji na unadondoka tu mwanangu, yani uji huu jamani. Hanywi mtoto uji huyu. Yaani kazidiwa mwanangu mimi. Sijui mdogo wangu yuko wapi. We Koku! Koku!
Be!
Njoo, njoo mdogo wangu. Njoo mwanangu kazidiwa mama.
Kuna nini dada?
Kazidiwa mtoto wangu. Yaani uji nikimpa hanywi, uji wote unateremka, nikimpa mtoto hanywi uji huyu. Jamani, hebu leta nanili, leta kitambaa pale. Fanya haraka. Fanya haraka. Leta kitambaa tumfute huko uko hoi jamani. Yaani uko serious. Mimi nitafanyaje jamani? Sijui majirani wapo pale. Fanya haraka. Leta tambara ili nifute fute.
Kazidiwa.
Kazidiwa. Mdogo, yani kazidiwa mwanao jamani.
Wewe mwangu.
Weka huko uji. Tumwagie. Kazidiwa. Mwanao kazidiwa jamani.
Kwa sasa tafanya tupeleke tu hospitali.
Yaani sijui wale wapangaji wapo hivi. Watakuwepo. Mfanye haraka nenda kawaiti.
Ngoja nimwambie Mkweche aje.
Fanya haraka mama. Fanya haraka.
Hadija, Mkweche, Hadija.
Nini wewe naye bana?
Yule mtoto wa dada anaumwa sijui mwenyewe.
Nini? Anaumwa? Twende, twende.